Ndio maana naweza jambo likachukua muda mrefu pasipo kutamka neno lolote au kitu chochote, ila huwa ninapenda nitamke kile ambacho Mungu ameniambia tamka. Ndio maana leo imewadia ili nitamke kile ambacho Mungu ameniambia sasa watamkie neno. Na huwa sipendi kutamka kitu kwa mazoea, lakini huwa napenda nifikishe ujumbe uliotoka kwa Mungu, ndio wenye mashiko na majibu ya mtu muhusika. Halafu kanisa likikupigia makofi, hata kuzimu itakupigia saruti. Mimi nakueleza sasa, ulioketi pale, ulioguswa na ukafanya jambo hili kama mkawa kupigiwa makofi, naomba kanisa tulipuke kwa makofi kwa ajili ya watu waliofanya kazi. Hebu kwa sauti sema wabarikiwe. Kwa sauti tena sema ubarikiwe. Mimi nakueleza, na hiyo alama hata ungekufa ukaondoka, uhai wako uko pale pale, na alama yako itakuwa pale. Mtu yote asikudanganye. Yaani kitu kizuri duniani ni kumtumikia Mungu. Mimi nakueleza, ni kumtumikia Mungu ndio jambo la maana katika maisha ya leo. Watu wanakusanya lakini wanaviacha. Mimi nakwambia watu wanakusanya lakini mambo wanayaacha, vitu wanaviacha. Na wengine wanakusanya, wanakusanya afu wanavyoviacha vinakuwa ni mitego kwa watoto wao au kwa ukoo wao. Watu wanachinjana kwa sababu ya zile mali au kwa sababu ya vitu hivi. Lakini wewe unapoweza ukapokea na Mungu akakupa sehemu hata kidogo, hicho hicho kigawane na yeye, mtumikie Mungu, weka alama. Sema nitaweka alama. Malizeni kazi hii kwa moyo, ipelekeni kwa moyo, iendesheni kwa moyo, mkiwa waaminifu, maana mimi na neno lenu, na nyie ndio mmeniletea ujumbe. Na Mungu akanieleza katika hili lililofanyika mwaka huu, waambie kuanzia 2025 utakuwa ni mwaka wa maendeleo, kanisa la uweza wa Bwana. Utakuwa ni mwaka wa maendeleo ndani ya nchi ya Tanzania. Sema na iwe hivyo. Uliokata tamaa hautalipokea hili, lakini unaotamani maendeleo katika maisha yako, uwe binti uwe mama, utalipokea kwa kishindo. Mimi nakwambia utakuwa ni mwaka wa maendeleo kwako, bado haunielewi. Haleluya. Haleluya. Na ukawe mwaka wa maendeleo kwako. Alafu sikiliza, hili jambo ningeliongea na watu wanajua ya kwamba kuongea vitu kama hivi labda ni kuanzia tarehe 1, lakini kwa nini leo? Sema amina. Kwa nini leo? Ukiviangalia kawaida ni kama vitu haviingiliani kabisa, na ukiangalia ni kama sio wakati wake kabisa, lakini Mungu ameniambia niseme kwa wakati huu. Sema amina. Maana kuna kazi na kwenda kuwapa, na mimi nakueleza, nimesema kwa ujasiri, na ndio wakati wake uliokubarika leo, ya kwamba ni mwaka wa maendeleo juu ya kichwa chako na mikono yako. Mtu mmoja mwenye imani anisapoti aseme na iwe hivyo.